Lakini licha ya hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unakuta sisi tulikuwa tukinunua mbegu za alizeti hadi shilingi 40, lakini 40,000, lakini hadi sasa sisi hizo mbegu tunazipata bure kwa kusaidia kuanzisha au kuendeleza zao la alizeti ili tuweze kuinua kipato tangu cha kaya mpaka hata bila shaka kitakuwa hata cha kitaifa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukija kuangalia hadi sasa sisi tuna huduma ya ugani ambayo inatuwezesha kupimiwa afya ya udongo. Kwa hiyo Mheshimiwa, kutokana na kubainisha ni maudhui gani yaliyo kwenye udongo wetu, maafisa ugani wetu wanatushauri tuweze kupata kuzalisha kwa tija zaidi ukiangalia na mfumo uliokuwepo hapo zamani. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiangalia mfumo uliokuwepo hapo nyuma kuhusu bei ya kahawa, ilikuwa ikinunua shilingi 1200 kwa kilo, lakini hadi sasa kwa mfumo huu wa kupeleka kahawa kwa masoko au kwa mfumo uliopo sasa hivi, hadi msimu huu kahawa imefikia shilingi 3000 kwa kilo, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea katika hatua za awali.
Kwa ufinyu zaidi, lakini sasa hivi tunapata miche kwa upana zaidi, mtu akishindwa kulima ni mwenyewe. Tulikuwa tuna soko moja la kahawa lililokuwa linapangwa chama kikuu cha ushirika, lakini kutokana na soko kupanuliwa kwa bei ya mwaka huu imekuwa na ushindani, walau mkulima tumenufaika kidogo. Lakini yote mawili, moja ni pendekezo, moja ni kuendelea ombi. Tunashukuru tunalo zao la chai. Kwa wakulima wengi tulio hapa tunatumia zao la chai, na zao la chai linastawi, halina tatizo. Juzi tunashukuru mama alimtuma msajili wa hazina kuja kutusikiliza wakulima, lakini tunaomba juhudi zifanyike, mwekezaji tuliye naye tupate mwingine. Tuko tayari kulima, kutunza, na zao la chai lina fedha nyingi sana. Tunaomba utufikishie ujumbe tupate mwekezaji mwingine.
Mimi nawapongeza na nawashukuruni sana, asanteni sana. Lakini jambo la pili, nimesoma jumbe zenu zote zikiwa zinampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika sekta nyingi, lakini zaidi katika sekta hii muhimu kubwa ya kilimo. Ndugu zangu wakulima, ni kweli kwamba Tanzania kilimo ndio uti wa mgongo. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini ninyi ni mashahidi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pengine haya niwaeleze kwa dhati, kwamba mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao bajeti ya kilimo ilikuwa ni ndogo sana. Lakini hivi ninavyozungumza bajeti ya kilimo iko karibu bilioni 900. Na fedha hizi kilichoongeza zaidi bajeti ni ili kuandaa mashamba makubwa na skimu za umwagiliaji ambazo zitamsaidia mkulima kuwa na mazao yasiyotegemea mvua. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na ruzuku mbalimbali za mbolea. Nyewe mtakumbuka kwamba katika nchi hii ya Tanzania bado hatujafaulu kuwa na kiwanda cha mbolea kinachoweza kuwa na utoshelevu wa mahitaji ya mbolea kwa wakulima wote. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Samia, hivi ninavyozungumza tayari kiwanda kikubwa cha mbolea kitajengwa na tayari kimekwisha anza, na ambapo ukamilikaji wake utasovu au kutatua masuala mbalimbali ya gharama za mbolea ambazo sasa tunazitegemea kutoka kwenye mataifa ya wenzetu.